Wizara ilitangazia umma kuanza kutuma maombi, yani wale wanafunzi kutuma maombi ya kujiunga na mafunzo ya ualimu kwa ngazi za astashahada na stashahada kwa mwaka huu wa masomo kuanzia tarehe 3 Julai hadi tarehe 30 Agosti mwaka 2019. Na sisi kama wizara tulielekeza Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi kusimamia zoezi hilo. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanataka kujiunga na mafunzo ya ualimu kwenye vyuo vya serikali walikuwa wanatuma maombi kupitia Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, ambalo sisi kama wizara tulikuwa tumekasimisha madaraka hayo kwao. Kwa hiyo waombaji wa programu hizi mbili za astashahada na stashahada za ualimu katika vyuo vya serikali walielekezwa hivyo na walituma maombi yao kupitia huko. Aidha, kwa wale ambao walitaka kujiunga na mafunzo hayo kwenye vyuo visivyo vya serikali, vile ambavyo sio vya serikali, walielekezwa kutuma maombi hayo moja kwa moja kwenye vyuo hivyo walivyopenda kujiunga navyo. Na maelekezo zaidi kama nilivyosema hapo awali ni kwamba baada ya vyuo hivi visivyo vya serikali kwa vimefanya uchaguzi wa wanafunzi ambao watajiunga na masomo katika vyuo hivyo, walipaswa sasa kupeleka majina hayo kwenye Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, ambao ndio wenye dhamana ya kuhakiki sifa na vigezo ambavyo vinatakiwa na kuwathibitisha. Na hiyo yote ni kwa ajili ya kuweka udhibiti wa ubora wa mafunzo ya walimu yanayotolewa. Kwani kama nilivyosema, ubora wa mafunzo yote huanzia kwenye mchakato wa udahili wa wanafunzi kuingia vyuoni. Sasa ndugu waandishi wa habari, nafasi za udahili kwa mafunzo ya ualimu kwa mwaka huu wa masomo 2019/20 jumla yake ni 12,859 katika vyuo 35 vya serikali. Hii inazungumzia tu vyuo vya serikali. Tulikuwa na nafasi 12,859. Vyuo vya serikali 35 vinavyotoa mafunzo ya ualimu katika ngazi hizo mbili, yaani astashahada na stashahada. Astashahada maana yake ni cheti na stashahada maana yake ni diploma. Sasa hadi kufikia tarehe ya mwisho kupokea maombi haya ya udahili, jumla ya waombaji 7,025 walikamilisha maombi yao. Lakini katika hao jumla ya waombaji 5252 ambayo ni sawasawa na asilimia 75. Waombaji 5252 sawa na asilimia 75 walikuwa na sifa za kujiunga na programu hizi za ualimu kama walivyokuwa wameomba. Kuna wale walioomba cheti na walioomba diploma, kwa maana ya astashahada na stashahada. Kama mjuavyo, astashahada inachukuliwa na wale wenye cheti cha kidato cha 4 na stashahada yanachukuliwa na wale wenye ufaulu wa kidato cha 6. Sasa hao asilimia 75 ndio walikuwa na sifa. Lakini waombaji 1773 sasa itakuwa ni asilimia 25, hao hawakuwa na sifa zinazotakiwa kujiunga na mafunzo hayo. Lakini ndugu waandishi, nadhani vile vile mtakuwa mnakumbuka kwamba jumla ya wanafunzi 8194 walikuwa wamekwisha chaguliwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, wakati ule ambapo walitangaza majina ya wanafunzi wanaojiunga na kidato cha 5. Walitangaza vile vile wanafunzi mbalimbali ambao walikuwa wamechaguliwa kujiunga na masomo ya vyuo vya kati. Na kwa hiyo kulikuwa na wanafunzi 8194 wakati huo walikuwa wameshapangwa kujiunga na mafunzo ya ualimu. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunatangaza sehemu ya pili ya wanafunzi wanaochaguliwa kujiunga na mafunzo haya ya ualimu ambayo jumla yake sasa ni 2834. Kwa hiyo katika wale 8194 waliotangazwa wakati ule na Ofisi ya Rais TAMISEMI, wakati walipokuwa wanatangaza nafasi za wanafunzi wanaojiunga na kidato cha 5, tunaongezea sasa 2834 tunawachagua sasa hivi kujiunga na mafunzo hayo ya ualimu ngazi ya astashahada na stashahada, ambapo wanafunzi 1013 watajiunga na masomo ya astashahada na wanafunzi 1821 watajiunga na stashahada. Yaani wanafunzi 1013 watajiunga na stashahada ambayo ndio cheti, na 1821 watajiunga na stashahada kwa maana ya diploma. Hawa ni kwa vyuo vya serikali.
Nyongeza hii ya wanafunzi wanaodahiliwa itafanya sasa jumla ya wanafunzi wote ambao wameshachaguliwa mpaka sasa katika vyuo vyetu vya serikali kufikia 11,028. 11,028. Tunachanganya wale waliochaguliwa 8,000 wakati ule, 8,194 na hawa 2,834, tunapata jumla ya wanafunzi wote 11,028 ambao watajiunga na mafunzo ya ualimu katika ngazi hizo mbili. Na kwa mchanganuo wa astashahada na stashahada sasa itakuwa ni kwamba wanafunzi 5,548 ni wa astashahada na wanafunzi 5,480 au ni stashahada. Majina ya wanafunzi hawa sasa yote yanapatikana katika tovuti za Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na ile ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi. Pia orodha ya majina yaliyochaguliwa kwa kila chuo itapatikana kwenye chuo husika. Sisi tutakuwa na orodha ya jumla ya wote waliochaguliwa kujiunga na vyuo vyote, lakini tunapeleka kwenye kila chuo, tutapeleka majina ya wale waliochaguliwa kujiunga na chuo kile ili waweze kuwatambua wakati wanakuja kuripoti. Sasa wanafunzi wote hawa waliochaguliwa sasa awamu hii wanatakiwa kujiunga na mafunzo haya ifikapo tarehe 20 Septemba mwaka huu 2019. Na tutakuwa na wiki mbili za kuwapokea kwa wale ambao watakuwa wamechelewa. Lakini mwisho kabisa wa kuwapokea vyuoni ni tarehe 6 Oktoba mwaka 2019. Tunatangaza sasa kwamba wanafunzi watakao ripoti baada ya tarehe 6 mwezi wa 10 hawatapokelewa vyuoni na nafasi zao sasa zitajazwa na wao ambao mnaona kwamba wapo kwenye orodha ya wenye sifa lakini hawakuchaguliwa. Kwa hiyo hawa tunaita waiting list au reserve list tunayo. Baada ya tarehe 6 tutajaza hizo nafasi. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba wanafunzi wote waliochaguliwa watumie muda huu kufanya maandalizi stahiki ili waweze kuripoti ifikapo tarehe 20 Septemba mwaka huu 2019. Na kwa sababu tunatambua kuna changamoto katika maandalizi haya wakati mwingine, kwa tumetoa wiki mbili na tarehe ya mwisho kuripoti itakuwa ni tarehe 6 Oktoba mwaka 2019. Kwa hiyo napenda niwasisitizie wote wale ambao wamechaguliwa, ambao majina yao yanapatikana katika tovuti hizi, wafanye bidii ili waweze kuripoti katika muda huu ambao umepangwa, kwani hakutakuwa na muda wa nyongeza tena. Kitakachofanyika sasa ni kujaza zile nafasi kwa wanafunzi wengi ambao wana sifa na hawakupata nafasi hizo kwa wakati huu. Napenda pia kuwafahamisha kuwa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, yani NACTE, lilifanya udahili wa wanafunzi wa kozi za afya na sayansi shirikishi kwa vyuo vya serikali, ambapo jumla ya waombaji 5309 wamechaguliwa kujiunga na vyuo mbalimbali vya afya vya serikali. Wizara inatambua kwamba kuna idadi kubwa ya waombaji waliokosa nafasi katika awamu hii ya uchaguzi kutokana na ushindani na pengine wanafunzi kutofanya uchaguzi sahihi wa kozi zile ambazo wana sifa za kujiunga nazo. Hivyo wizara imeliagiza Baraza letu la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE kufungua dirisha dogo la udahili kuanzia tarehe 7 leo mpaka tarehe 21 ili kuwapa nafasi wanafunzi ambao wamekosa nafasi katika programu mbalimbali waweze kufanya uchaguzi mpya wa kuomba nafasi nyingine kwa masomo mengine ambayo watapenda kujiunga nayo. Tuna kada nyingi, unakuta mwanafunzi ameomba kada ambazo hana sifa kule, lakini kumbe ana sifa kujiunga na kada nyingine. Kwa hiyo tunapenda kutoa fursa hii kwa wale ambao wamekosa nafasi katika vyuo mbalimbali waweze kuitumia vizuri ili wajaze na kuomba katika zile kada ambazo wana sifa za kujiunga nazo. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inapenda kutoa rai kwa wahitimu wa kidato cha 4 na cha 6 na wale wote walio na sifa za kujiunga na mafunzo mbalimbali kutumia fursa hii kufanya maombi yao kwa usahihi ili waweze kupata fursa hizo. Waombaji wanashauriwa kufanya uchaguzi kwa umakini ili wasije wakakosa tena nafasi za kujiunga na mafunzo kwa mwaka wa masomo 2019 na 2020.